Aya, Subukia hoye! Subukia hoye! Hapa ni Subukia, hapa ni Subukia kwa koo, nikapigilia chini, si mnakumbuka? Tukaweka Wiper. Kibaki akaona mbele, akaleta watoto wakasoma free. Hata mzee mmoja alikuwa na hata Maruge alienda miaka 84 akaenda darasa la kwanza, alikuwa anatoka somewhere Nyeri. Huyo huyo Kibaki akafanya maajabu, uchumi ukaimarika. Sasa ile pesa Kibaki aliweka na ile Uhuru aliongeza Linda Mama. Sasa Ruto amekuja ametoa ile pesa kidogo ilikuwa kwa mfuko, ameenda naye, ameharibu uchumi, ameharibu sifa ya nchi, ameleta hata aibu Kenya. Amepeana passport za Kenya, anapatia wahuni ambao nchi ya Sudan wanatakikana na ICC na Umoja wa Mataifa kwa uuaji wa halaiki. Kumbuka ni yule yule Ruto alikuwa anasema watu watoe madoadoa Rift Valley. Tukasema mahali uliko ni kwako na hakuna mtu anaweza kukutoa wewe mahali kikatiba. Hata mzee Kenyatta alikuwa sema kanyanga nchi yako, nobody can tunya you. Hakuna mtu anaweza kukutunya. Kwa hivyo hapa ndio sasa mimi nimejitolea. Nimeona vile walileta maneno ya aibu kumtimua kinyume na katiba ya Kenya, wakamtimua mbio huyu ndugu Riggy G. Timu ya Wiper nikawaamrisha, na wengine wako hapa, ikipigwa kura kwa bunge la Senate na bunge la Wakilishi National Assembly, nyinyi kataeni hiyo fujo ya Ruto, kwa sababu analeta kuleta aibu kwa mlima. Watu wa Wiper wakamfunika ndugu Riggy G na jamii ya mlima wa blanketi, wakati wengine ambao mliwachagua kama hao ndugu yangu Riggy G amewataja, wao badala ya kusimama walinde jamii wanakuwa mstari wa mbele kuimpeach ndugu Rigathi Gachagua. Mimi nawauliza, na mimi pia ni mtu wa jamii, si ni kweli? Mimi pia naweza kutoa amri. Mimi nataka nitoe amri hapa Subukia. Amri yangu ni kwamba yeyote kiongozi ambaye alisaidiwa na Riggy G kuchaguliwa kama MCA, kama gavana, kama seneta na anaenda Nairobi, ama kiongozi yoyote yule alisaidiwa na Riggy G anaenda kwa bunge badala ya kulinda maswala ya jamii, ana impeach Rigathi, hata yeye ataimpeachiwa next year. Wangapi anakubali amri yangu? Wangapi anakubali aliyeimpeach Rigathi aimpeachiwe na yeye? Na hapa hakuna mchezo. Hapa ni kulinda maisha ya watoto wetu na kulinda haki za jamii.